Niviombe vyama vyote vya upinzani tuunganishe nguvu kwa pamoja kuitangazia kiama sisi, tuingie Ikulu na bungeni na huko kwenye mabaraza ya madiwani, ili tukarekebishe sisi wenyewe mifumo yote kandamizi ambayo imekuwa ikiatamiwa na CCM kwa maslahi ya wachache.
Bana, umemsikia hapo Luhaga Mpina kwa siku hiyo akiwa anazungumza kuhusiana pia na mikakati yake ya kuhakikisha kwamba anaing'oa au wanaiondoa kabisa CCM madarakani. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo of course vimezungumzwa na kila mmoja anatamani kufahamu why Luhaga Mpina anazungumza haya, lakini masuala yanakuwepo mengi juu ya Luhaga, wengi wakiwa wanamuuliza, je, kama CCM ina mifumo ambayo ni kandamizi, why wewe ulikuwepo CCM na hakuna chochote ambacho ulikifanya mpaka pale ambapo jina lako lilikatwa na wajumbe ndipo ukaamua uame ACT. Lakini kwa siku ya leo Luhaga Mpina ataenda kuchukua fomu katika ofisi za INEC pale Dodoma kwenda kuchukua fomu ya uraisi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kila mmoja ana hamu sana ya kuweza kuona na kutaka kumsikia ni nini hasa ambacho atakizungumza baada ya kuchukua fomu. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, wengi wakiwa na muhoji na wengi wakitaka kufahamu na kujua why Luhaga Mpina sasa hivi ni kama anapambana hivi na chama cha CCM. Wengi wakiwa wanasema, na umemsikia hapo anasema kwamba vyama vyote vya siasa viungane kwa pamoja kuweza kuihakikisha kwamba wanaing'oa CCM madarakani, lakini hatujui kwamba hatima itakuwaje na issue au hali nzima itaendaje. Lakini kuna vitu vingi sana wengi wanajiuliza, je, tukimpa Luhaga Mpina tukimpa urais, je, kuna vitu gani ambavyo atatekeleza? Ni mipango gani hasa ambayo atakuja nayo? Sisi tunasubiria na tunasubiria sana kwa hamu leo akishaenda kuchukua fomu tuweze kuona ni nini hasa ambacho atakizungumza kama viongozi wengine ambao wamechukua fomu wamekuwa wakizungumza. Wengi, kuna baadhi wengine wanasema kwamba wakichukua urais watasomesha, lakini watoto wote watapata matibabu bure. Vitu vingi, ahadi zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo tunachotamani kukisikia na kusubiria ni kuona, je, ni nini hasa ambacho sasa kitaendelea baada ya hawa kupewa dola. Nini ambacho watakifanya? Je, wataweza kutimiza ahadi zao ambazo wamekuwa wakiahidi kwa wananchi au itakuwaje? Kwa sababu Luhaga Mpina pia na yeye ni kama amekuja na mpango wa kuitaka kuing'oa CCM madarakani. Kwa upande wako wewe unaonaje? Tukimpa Luhaga Mpina anaweza akafanya implementation juu ya hicho ambacho yeye mwenyewe anakiona na kuwa accountability juu ya vyote haya ambavyo anavizungumza kama pengine kuleta maendeleo au kufanyaje. Lakini kumbuka wananchi wa Kisesa kule Simiyu wanatamani sana kuona Luhaga Mpina. Mwanzoni walikuwa wanatamani kumuona kwenye ubunge, lakini ilikuwa sio bahati yake, jina lake halikutoka. Basi kama jina lake halikutoka, akaamua kuondoka CCM akaingia chama cha ACT Wazalendo. Unaona kama ni mtu ambaye anafaa tukimpa madaraka au inakuwaje? Na cha maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.